Wana Simba, mmepooza, haijanoga vizuri, yaani mmedoda kama vile hamshiriki Super League. Twende kazi sasa. Wana Simba, hiyo ndiyo ya Super League. Ndugu zangu ni wana Simba, leo tuko hapa katika tawi la Nevada Buguruni kwa Mnyamani, maalum kabisa kwa ajili ya kuanza hamasa zetu kuelekea katika mechi yetu ya African Football League tarehe 20 ya mwezi huu wa 10, siku ya Ijumaa kama ya leo, kunako uwanja wetu wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao Simba Sports Club tumechangia fedha zetu kuukarabati. Tarehe 20 muda kama huu, wana Simba wote tutakuwa Benjamin Mkapa kwenye uwanja ambao Simba tumeshiriki kuukarabati. Kwa hiyo ndugu zanguni, katika mpango wetu huu wa hamasa kuelekea katika mchezo huo, tutakuwa na jambo maalum ambalo linaitwa AFL Simba Beach Bonanza. Kuna shughuli nyingine kwa eh? Ah, ndo wanaingia eh? Basi tuwapokee. Wanamzuka. Asanteni sana. Kazi ndo kwanza imeanza. Awali ya yote nipende kutambua uwepo wa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Si mwingine ni mkurugenzi wa wanachama wa Simba Sports Club, mzee wetu Hamis Kisiwa. Lakini nitambue vile vile uwepo wa viongozi wa Simba wilaya mbalimbali za Dar es Salaam ambao wako hapa, pamoja na viongozi wa matawi mbalimbali ya Simba Sports Club, pamoja na viongozi wa tawi la Nevada ambao ndio wenyeji wetu katika shughuli yetu hii ya leo pamoja na kesho. Kwa ufupi tu ndugu zanguni, ni kwamba tupo katika wiki ya hamasa kuelekea katika mchezo wetu.
Na kuelekea katika mchezo huo tutakuwa na matukio mbalimbali, na mwanzo wa matukio hayo yanaanzia hapa katika tawi la Nevada, na mlezi wa tawi hili naye ameshafika, ndugu yetu Nevada, karibu sana. Tukio maalum ambalo limetuleta hapa hii leo ni kupanga makundi ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa siku ya kesho katika fukwe ya Coco. Tumechagua kwenda Coco Beach, kwenda kufurahia wana Simba, kwenda kusherehekea wana Simba, kwenda kujuana wana Simba, kwenda kutengeneza umoja wa matawi na wanachama na mashabiki wa Simba ili tuishi kwa pamoja asili ya nguvu moja. Hamwezi kutengeneza nguvu moja kama hamtakuwa mnafanya shughuli mbalimbali za kijamii za kuwaweka pamoja. Na miongoni mwa shughuli za kijamii ni hili bonanza ambalo tumeandaa, na kesho wana Simba tunakwenda kukutana hapo kwenda kufurahia. Sasa tutakuwa na shughuli mbalimbali pale Coco, ikiwemo burudani, chakula, vinywaji na kuogelea. Lakini shughuli kuu itakuwa ni mechi za matawi ya Simba Sports Club kutoka mkoa wa Dar es Salaam. Na hapa tutakwenda kupanga mechi moja baada ya nyingine ili kila mmoja akiwa anatoka nyumbani kwao kesho afahamu kabisa anakwenda kucheza na nani. Na uzuri ni kwamba matawi yote, kwa maana timu zote shiriki zimealikwa hapa. Kwa hiyo kila mmoja atafahamu anakwenda kucheza na nani na atakwenda kuwaambia watu wao. Lakini wito wetu ni mmoja, usilete mamluki kwenye hizi mechi. Wito wetu ni mmoja, usilete mamluki kwenye hizi mechi. Ni mechi za wanasimba, ni mechi za kujifurahisha, ni mechi za kuenjoy, ni mechi za kufurahia sisi kuwa timu pekee Afrika Mashariki na Kati inayoshiriki michuano ya Super League. Kwa hiyo hotuba nyingine baadaye pamoja na tambo na mikwara zitakuja muda si mrefu, lakini kwa sasa tuchezeshe draw yetu ili tujue nani anakwenda kucheza na nani. Na namna ya kuchezesha, mgeni rasmi wetu Mzee Kisiwa atanyanyua kimdoli cha kwanza, chungu namba 1. Hiyo itakuwa ni mechi ya kwanza. Alafu kutoka tawi la Nevada atachagua kichungu cha pili, maana yake aliyechaguliwa kwenye kichungu cha kwanza atacheza na aliyechaguliwa kwenye kichungu cha pili. Mzee Kisiwa atanyanyua tena kutoka kichungu cha kwanza, kumradhi, imeenda hiyo. Alafu kichungu cha tatu tutatoa timu nyingine, hiyo itakuwa ni mechi ya pili, mdogo mdogo mpaka timu zote zitapata wawakilishi. Na baada hapo tutakuwa tumeingia hatua ya robo fainali na hatimaye nusu fainali, fainali, na mshindi atapata zawadi ya kombe la Super League. Kwa hiyo Mzee Kisiwa, tuanze shughuli yetu. Bismillah, tuanze mechi timu ya kwanza.
We kumekuja, kumekucha wana Simba wanangu. Kumekuja, kumekuja wana Simba wanangu. We kumekuja, kumekucha wana Simba wanangu. Kumekuja, kumekuja wana Simba wanangu. Ayebo yebo na hivyo hivyo. Iga upe. Yebo yebo na hivyo hivyo. Iga upe. Ayebo yebo na hivyo hivyo. Iga upe. Cheza kuvimba vimba mwanangu anavimba.
Nyanyue.
Kamati ya roho mbaya.
Mechi ya kwanza itawahusu kamati ya roho mbaya. Kamati ya roho mbaya atakwenda kucheza na nani?
Mlete.
Mwenyekiti, tuonyeshe mpinzani wa kamati ya roho mbaya.
Mlete, sio temi wao. Sio temi wao. Tunawataka. Na nao. Tunawataka hao. Nani huyo anayekufa huyo? Wameenda tayari wanasema ai, wanajua bali.
Kamati ya roho mbaya atacheza na Karume Unstoppable. Hiyo ndiyo mechi yetu ya kwanza ambayo itawakutanisha kamati ya roho mbaya na Karume Unstoppable. Na wameingia kwa mbwembwe kweli kweli hapa leo. Wana balaa. Twende huko tujue mechi ya pili.
Temi wametukimbia.
Nguvu ya Simba Asili. Hiyo ndiyo mechi, ndio timu ya mechi ya pili. Nguvu ya Simba Asili. Bwana mpo hapa? Takutana uwanjani. Haya. Kabla ya kuokota, hebu chukucha kidogo. So hiyo. Twende hapa mzee Kisiwa. Ni chache lakini zungusha. Formality. Nguvu ya Simba Asilia.
Mbona wanabana? Wekundu wa Terminal.
Wekundu wa Terminal watacheza na nguvu ya Simba Asilia. Hiyo ndiyo mechi yetu ya pili. Twende mechi ya tatu hapo mwenyekiti, chukucha.
Nilikuwa na wataka. Wamekimbia, wametoroka.
Mechi ya tatu hiyo.
Simba Ushirikiano.
Simba Ushirikiano itakuwa ndiyo mechi yetu ya tatu. Atacheza na nani Simba Ushirikiano? Twende huko. Hapo hapo. Hii ni Super League.
Simba makao makuu WhatsApp group.
Simba makao makuu WhatsApp group. Mwenye mziki atukulipi na katakata.
Ile ya mwisho mbona ichukuliwe?
Wabaya watu. Paka anatumwa tu. Haya, tumeshapata mechi tatu. Twende mechi nyingine hapo mzee Kisiwa.
Hebu mpe mlezi atabaru.
Mlezi Nevada, tuchagulie timu nyingine hapo.
Bila pesa mikumi.
Mpira pesa mikumi ni mechi nyingine hiyo.
Hizi mbili ni chekeche.
Chekecha. Usiache kuchekecha bwana. Tumjue mpinzani wa mpira pesa na uzuri mwenyekiti yupo hapa bwana Shabani anamwangalia mpinzani wake. Na tunaomba mje wenyewe.
Wekundu wa Mtogole.
Wekundu wa Mtogole. Wekundu wa Mtogole atacheza na Simba mpira pesa. Haya, twende huko. Asili ya Simba ni mechi nyingine hiyo.
Asili ya Simba anakwenda kucheza na nani? Mwenyekiti, hebu tujalie mpinzani wa Asili ya Simba. Uzuri wana Simba tunajuana kwenye matawi yetu. Kwa hiyo ukileta jeshi tunajua tu bana huyu sio mwenzetu, kwa sababu haiwezekani kwenye tai watu wote wanajua mpira. Wekundu wa Kariakoo, huyo ndio mpinzani wa Simba asili, asili ya Simba. Twende mechi ya mwisho sasa. Mwajibe, nawe tabaruku hapo. Hata moja wanazungusha tu, si shughuli yetu. Nana anatupangia cha kufanya.
Ya tutabaruku.
Simba Platinum Supporters, hii ndio mechi yetu ya mwisho. Simba Platinum Supporters
Kipiga na nani?
anacheza na nani? Katibu, hebu tujalie hapo mpinzani. Uko sawa? Uko sawa? Si shughuli yetu bana. Tunaweza tukaamua tukaanza upya. Da Simba Vibes. Hiyo ndiyo mechi yetu ya mwisho katika siku ya leo. Maelekezo yote aliyoniambia bwana nimeyasahau. Tutabumba bumba. Bana, sasa hii ni mara pili tunafanya Simba Beach Bonanza. Mwaka jana tulifanya kwenye ile hatua ya makundi ya Champions League, na mwaka huu tunafanya tena kwenye AFL Simba Beach Bonanza. Kwa hiyo kwenye hii michuano tayari tuna bingwa wetu ambaye ni SDF. Yeye SDF kwa sababu tayari ni bingwa, hatuanzia hatua hii ya awali, na kwa mantiki hiyo tutamkuta umemind. Ungekuwa bingwa wewe. Kwa yeye ataanzia hatua ya robo finali. Lakini katika hizi timu 12 atakayepigwa out, na tunawaomba ukifungwa usiondoke beach, baki hapo hapo mpaka finali. Kuna shughuli nyingi za kufanya, kuna kuogelea, kuna kuokota mipira. Kwa hiyo usije ukafungwa ukamaindi ukaondoka. Hii ni sherehe tu, na kuna kushangilia pia, nao ni shughuli. Kwa hiyo timu 6 zitafuzu kwenda hatua ya robo finali. Timu ya 7 itakuwa ni bingwa mtetezi ambaye ni SDF, na timu ya 8 tutampata kwenye best losers, ile timu ambayo itafungwa magoli machache kuliko timu zote ndiyo ambayo itakuwa best loser, itakwenda kuungana na wale 7 kutengeneza timu 8 ambazo zitakwenda kucheza hatua ya robo finali. Sasa tukaangalie kabisa robo finali tunakutana na nani, na tunaamua kufanya hivi kwa sababu kuna mtu mwingine ana mpinzani wake, ana mai wake. Kwa hiyo asije akashinda mechi alafu akasema namtaka fulani. Hasa ili kuepusha hivyo, lazima tupange kila kitu ili kila mtu ajue kabisa ni kifuzu kutoka kwenye hatua ya mchujo robo finali na kwenda kucheza na nani, kwa sababu tunajuana wana Simba kwenye mashindano tunakuaga na utata. Hasa kuepusha hizo mambo, lazima kila kitu kiwe katika mstari nyoofu. Mechi ya kwanza ilikuwa ni ipi mzee Kisiwa?
Kamati ya roho mbaya.
Ilikuwa nguvu ya Simba asilia.
Kamati ya roho mbaya.
Kamati
Hii hapa, hii hapa.
Yaani washakimbia tena Karume tena washakimbia.
Kamati ya roho mbaya.
Mechi ya kwanza ilikuwa ni kamati ya roho mbaya
Sisi hapa.
Karume Unstoppable.
na Karume Unstoppable. Maana yake ni kwamba hiyo ndio itakuwa robo finali ya kwanza.
Piga makofi wewe.
Ya pili bora mnanichanganya.
Tunaomba kidude cha blue huko au huko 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 huko. Ehe, Bwana Yahya, hebu tuzungushie hapo. Manake mshindi kati ya kamati ya roho mbaya ama Karume Unstoppable anakwenda kukutana mambo ya draw haya. Quarter final ya kwanza.
Sahihi wale wale.
Chiko nisaidie.
Sawa, kamati ya Rombaya na Karume atakutana na SDF.
Kamati ya roho mbaya na Karume robo finali atakwenda kucheza na SDF.
Watasema walichukua.
Kuna mtu atafia hapo.
Watasema walichukua vipi ile kombe?
Sawa. Twende mechi ya pili.
Nimeshasahau.
Mechi ya pili alikuwa Asili vs Terminal.
Terminal na asili.
Si hapa.
Asilia hiyo hapo.
Hii ya mwanzo
Kama
Ehe.
nguvu ya Simba asilia, sio? Against wekundu wa Terminal.
Robo finali itakuwa ni nguvu ya asili,
Nguvu ya Simba asilia.
mshindi kati ya nguvu ya asilia na wekundu wa Terminal atakwenda kucheza na nani? Tunaomba huko.
Nipeni mtu. Nipeni mtu. Timu iko Bagamoyo mpaka sasa.
Kota finali ya tatu.
Pesa Mikumi na Wekundu wa Mtogole.
Natujua kama
Kwa hiyo robo finali ya pili itakuwa ni kati ya Mpira Pesa Mikumi au wekundu wa Mtogole atacheza na Asili au Terminal.
Ingiza timu.
Sijui tunaelewana hapo eh? Kila mtu anamjua mpinzani wake eh? Na unaruhusiwa kukimbia. Ukiona mambo yanakuwa magumu unakula nyoya.
Waje tunawataka.
Twende ya tatu. Ya tatu ilikuwa nani?
Tatu alikuwa Simba Ushirikiano vs WhatsApp makao makuu.
Simba Ushirikiano dhidi ya WhatsApp makao makuu. Anacheza na nani? Mambo ya kitaalamu kitaalamu unajua eh? Mambo ya Super League hiyo. Nusu finali namba 2.
Finali robo ya pili itakuwa Asili ya Simba vs Wekundu wa Kariakoo.
Asili ya Simba. Nyanyua asili ya Simba hapo. Ehe, hapo. Kwa hiyo mshindi kati ya asili ya Simba na wekundu wa Kariakoo atacheza na Simba Ushirikiano au WhatsApp makao makuu. Msipate tabu, baadaye tutatoa ratiba nzima, kila mtu atamjua wake.
Matushasahau mpaka hapo.
Twende ya mwisho.